Unaenda wapi?
Nakwambia mume wangu, naomba unisamehe mume wangu, niende dukani.
Wapi? Nataka kunieleza unaenda wapi?
Mume wangu, niende dukani lakini
Hebu ongea. Hivi wewe nishakwambia mara ngapi? Maswala kutoka toka. Ni unakuwa na akili za aina gani? Yaani wewe mwanamke hovyo. Yaani wanawake wengine hao hata wafai kabisa.
Lakini mume wangu sema kwamba sifai. Ningekuwa sifai nisingekuwa na wewe mpaka sasa hivi hapa, lakini mume wangu, mbona unakuwa na kauli za ajabu hivyo? Mume wangu, lakini naomba unisamehe please, nakuomba tafadhali mume wangu, nionee huruma.
Yaani wewe mwanamke unachekesha sana. Yaani kwa mavazi hayo uliyovaa unasubutu kuniambia unaenda dukani kweli? Hivi wewe unachukulia mimi chizi eh?
Mume wangu, nisamehe mume wangu.
Yaani wewe mwanamke nini?
Sikuchukulii vibaya mume wangu, mimi mume wangu sikuchukulii vibaya.
Puzi kabisa.
Mpe nauli niende nyumbani.
Wewe nenda kununulia chakula. Nakuja sasa hivi. Sasa ole wako nikute umetoka. Utaniona mimi mbaya, unasikia?
Sawa mama.
Yaani wanawake hapa ukitoka umetoka. Ukitoka naye katoka. Tani mkubwa. Hii ni kiweka cha watu kutoka kama hivi. Wewe asina unaangalia nini sasa? Eh? Unaangalia nini? Naomba chapati moja na maharage. Naomba
Rekodi sasa.
Hii hapa yako. Sawa mama. Asante.
Ngoja nikachote maji jamani. Hata sina hata maji.
Eh.
Shikamoo bibi.
Marahaba mjukuu wangu, jambo?
Jambo, naona maji yamekatika tena.
Mwanangu, wewe unasikia ugomvi huko chumbani kwako kila siku na mume wako, kuna shida gani?
Abema. Wewe acha tu bibi, navumilia wewe acha mpaka nimechoka. Mwanaume yule, yani mwanaume yule mkorofi sana, msumbufu, aniachie hela, ananitesa, ananinyanyasa.
Ba, sasa kwani una kwenu uende kwenu usikie vyombo vya habari kila siku wanaume wanaua wanawake? Unataka kufa mwanangu?
Bibi, kuna muda natamani kwenda nyumbani, yani hivyo. Lakini sasa upendo unanifanya niendelee kukaa. Yani nampenda sana yule mwanaume, nampenda sana. Natamani yani siku moja abadilike tu awe mwanaume yani au mwanaume tofauti yani.
Ah, mwanangu, nakuhurumia. Wanaume sio watu. Una redio ndani wewe? Usikie wanaume wanavyoua wanawake.
Da, wewe acha tu bibi. Najua tu unanihurumia na unanipenda sana mjukuu wako. Lakini sasa sina jinsi. Mimi navumilia bibi yangu.
Maana hata kama nitaondoka, yani nitaishi na wanaume wangapi? Nitaolewa na wanaume wangapi? Ngoja tu nivumilie, ipo siku atabadilika huyu mwanaume.
Mama, sasa hizi
Uzuri mjukuu wangu.
yaani kumbe wewe unamvisha chuki huyu anichukie mimi, si ndio hivyo? Kumbe wewe unakaa unamshauri ujinga, si ndio hivyo?
Si hivi mjukuu wangu. Nasikia tu ugomvi. Nilikuwa najitahidi tu kuongea naye, labda angalie jinsi ya kuishi na huko ndani kwako. Eh? Naumia nikiwa kama mzazi, na mko hapa kwangu mmepanga. Nikimpiga ukimuua huyu, lazima na mimi nitaenda kuisaidia polisi. Hamtakwenda wenyewe. Na uzee wangu mimi huu, niende polisi mimi nikatafute nini kwa ajili yenu? Siko tayari. Angalia jinsi ya kuishi na mke wako.
Hivi mama, umejuaje kama sisi mwandani kila siku tunagombana? Umejuaje? Mimi na huyu mwanamke tunaishi kwa amani. Hem, sema wewe mwenyewe.
Mungu anajua kama naishi vizuri au nanyanyaswa.
Wewe unamaanisha nini? Nani? Umeona? Sasa nakuheshimu sana. Nakuheshimu tena sana. Acha kufuatilia familia yangu. Unaona? Huwezi kujua binti nimetoka naye wapi. Unakuja tunamshauri ujinga. Uwe mwanzo na mwisho.
Haya, watu wanaishi ndani hawaelewani, watajua wenyewe. Ngoja mimi niondoke zangu. Maji yenyewe hayatoki. Haya, niondoke na ndoo yangu.
Hivi mume wangu na akili timamu kweli? Eh? Unajua kabisa sijala, eh? Alafu unaletea tena chapati moja kweli, mimi nashiba nini sasa hapa? Sasa bora usingeleta tu nijue nipo na njaa yangu basi nife na njaa yangu. Eh? Si bora usingeleta nife na njaa yangu. Chapati moja mimi nashiba nini kweli? Mbona yaani mbona unanitawala kiasi hicho? Ndio manyanyaso ndio yaani ndio unazidi kuzidi manyanyaso kila siku unazidi. Yaani hata una hata utu, hata unifikirie hata kidogo, hata punje unifikirie. Wewe mwanaume umezidi. Chapati moja nakula nini? Nashiba nini hapa sasa? Sasa bado usingeleta tu mimi nishinde njaa hivi hivi, nimeshazoea ningekunywa hata maji. Au yule kaka naye nipaka bukubuku amenisaidia hata angenipa tena 10,000 kuliko hata wewe hapo.
Wewe sikiliza. Kitu unachokipata inabidi ushukuru. Kama unaweza toa miguu yako katafute chakula.
Acha niseme ukweli, umezidi na roho mbaya wewe mwanaume, nimekuchoka sasa, nimekuchoka. Inafikia hatua sasa nazoeza hayo makofi yako kila siku nakuwa sugu. Sasa hivi nakuwa sikuogopi sasa, mama alipanda kichwani. Huna hata haya uvumiliki wewe mwanaume. Ustiriki ufadhiliki.
Wewe unasemaje? Hebu nini chakula? Unasemaje?
Peleka kama utakula wewe, nenda ukale.
Kanja hivyo. Sasa ni chakula takia mwenyewe.
Haipingwi mume wangu.
Endelea kanja hivyo.
Sawa, shazoea. Karibu. Karibu. Karibu mwana. Nipo. Nzuri shoga, karibu ndani. Karibu mwana.
Shoga yangu za masiku.
Ni nzuri shoga yangu.
Sijakuona.
Kaa shoga yangu hapo kwenye kochi, maana kwa nafanya usafi humu ndani pachafu.
Naishi kwenye mazingira magumu. Shoga yangu. Kwani unaishije na shemeji hapa?
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani mazingira unayoyapitia kwa huyu mwanaume najuta, najuta kumpata huyu mwanaume, najuta kuwa na huyu mwanaume, najuta. Wewe acha.
Kwani mpaka unaishi na mwanaume shoga yangu? Umempataje? Yaani umetoka naye wapi? Umepatana naye wapi?
Shoga yangu. Nimempata TikTok mtandaoni huku. Kuperuzi peruzi shoga yangu nikampata. Ndio limenitokea puani, yameniisha shwi. Shoga nakunjika. Ananibana huyu mwanaume. Amenitaiti kweli. Hey, najuta. Hizi simu kubwa hizi. Ah, acha tu.
Sasa shoga yangu, unamwaminije mwanaume wa mtandaoni? Humjui, hakujui, mmekutana mtandaoni, unamwamini, unakuja unaishi naye kwako. Kama ni jambazi, kama ni muuaji, watu siku hizi wanauliwa, wanatolewa figo shoga yangu. Vitu vinafanywa vingi vya unyama. Wewe unamwaminije mwanaume kiurahisi tu? TikTok, TikTok. Shoga yangu. Hivi kweli?
Shoga yangu wewe acha tu. Alinishawishi tu, akanishawishi nikaingia kwenye 18 zake. Si unajua tena wanaume walivyo na tantalia nyingi, maneno kibao. Shoga nikaingia kwenye 18 nikampenda. Na hapa shoga yangu, ngoja tu niishie kwanza hapa, niachane na haya mambo tunayoongelea. Hapa nilipo sijielewi. Shoga yangu sasa hivi nasikia kichefuchefu, hamu ya kula sina. Shoga yangu siku zangu sizioni. Hapa nahisi na dalili ya mimba. Na sijui yaani nitaishi nao vipi hiyo mimba. Sijui nitaizalia wapi, mwana mwenyewe ndio kituko haeleweki.
Sasa hapo shoga yangu, mimi cha kukushauri tu, ukapime mimba, uende hospitali, aidha ni pharmacy au hospitali ukapime. Kama ni pharmacy ukachukua kile kipimo, kama ni hospitali ukapime. Na mwanaume mwenyewe unasema haeleweki. Haya, umeenda kupima umepata mimba shoga yangu, unafanyaje? Unaishije hali ilivyo ngumu sasa hivi?
Shoga yangu hivi si nijiandae tuende ukapime au? Nijiandae sasa hivi shoga yangu nende nikapime. Maana inawezekana kweli na mimba, afu na huyu mwanamume hata sijui nitaishije mimi. Hii mimba kama haijatolewa siku nitapigwa ngumi moja ya tumbo mimba itatoka. Bora tu shoga yangu nijiandae tuende tukapime. Maana hapo umenikumbusha kitu. Itakuwa kweli na mimba maana sio poa. Napojisikia. Sasa hapa ngoja nijiandae shoga yangu.
Bali shoga yangu, jiandae tuende, jiandae.
Ngoja. Vaa shoga yangu. Bora tu ulipokuja kwanza umenishtua. Yaani shoga yangu ulipokuja shoga yangu umeniambia jambo la maana. Maana bila wewe shoga yangu hata nisingeshtuka, yaani nisingeshtukia huu mchongo, yaani nisingeshtukia kama na mimba wala ni maana nimezubaa tu. Ama kofi ya huyu mwanaume ananichosha mpaka nachanganyikiwa. Unakuta hata kuna vitu hata siviweki kichwani. Shoga yangu twende bwana, hata hivi hivi bwana, mnivae nini? Hapo mwenyewe nikivaa vizuri nikikutana na huyo mshenga kwa atanipiga. Bwana nivae hivi hivi.
Mwanaume wa ajabu. Hadi kuvaa unavaa hivi shoga yangu, au kuvaa hivi?
Shoga. Yaani wewe angalia nilivyozeeka. Nikipita tu mwaka mmoja sio nitakuwaje?
Unaishi maisha ya kusikitisha. Kwani wewe mwanaume mwenyewe kabila gani?
Shoga yangu. Muone ukimuuliza kwambia kabila hili, leo anakwambia kabila hili, haeleweki. Yaani wanaume waone hata hawataji makabila yao ya kueleweka.
Pole shoga yangu, umeingia cha kike. Haya twende.
Shoga yangu twende tu.
Kaangalia huko kama mambo yenyewe. Shoga yangu. Kwa kweli.
Shoga yangu changamoto navumilia.
Shoga yangu.
Shoga yangu lakini nilikumisi.
Mimi nimesema huyu mwanamke mbona simuoni shoga yangu, nishazoea kila wiki moja upo, siku mbili hupo. Vipi sasa hivi wapata mwezi, miezi miwili sasa hivi
Shoga yangu twende. Lakini mambo yatakaa tu sawa, Mungu atajalia. Bye. Nimekuja hapa ni najisikia vibaya, yani hamu ya kula sina, na kuna muda nasikia kichefuchefu, yani hivyo. Kwa hiyo nimekuja unisaidie kipimo cha mimba, nataka nikapime.
1,000 kipimo.
Haina shida, naomba.
Unajua jinsi ya kutumia?
Sijui unaweza ukanielekeza?
Utafungua hivi, ndani utakuta kistiki, utatafuta kikopo au kifuniko, utaweka kiasi cha mkojo kidogo, utaweka. Ikisoma mistari miwili kuna mimba, ikisoma moja hamna.
Okay, asante.
Haya.
Haya, sasa sisi tunaenda.
Ah, shoga yangu tuondoke.
Hivi utakuta una mimba sasa hivi. Unafanyaje?
Shoga yangu sijui itakuwaje. Huyu mwanaume.